Zaidi ya wanawake 600 kutoka katika jamii za kifugaji wilayani Simanjiro mkoani Manyara zimenufaika na mradi wa ufugaji nyuki ambao umewawezesha kiuchumi na kusaidia kwenye utunzaji wa mazingira. Wakizungumza mara baada ya kukabidhiwa mizinga ya nyuki 180 kutoka katika shirika linalojihusisha na utunzaji wa mazingira TPW, baadhi ya wanufaika wa mradi huo wanaeleza namna walivyojikwamua kiuchumi na kuondoa utegemezi.
Helena Edward Barnoti. Ni mzaliwa wa Loiborsiret. Walipokuja shirika la TPW walikuja kwa ajili ya mazingira. Walipenda kuwasaidia wakina mama. Wakaja kwangu wakasema, mama Helena, tukusanyie wamama. Tulikuwa na mradi kidogo ndo tunaanza kufundisha mambo ya miradi. Nikakusanya wamama. Tulipokusanya wamama wakatuchukua wakapeleka pale kwenye shirika lao. Tulipokwenda pale kwenye shirika lao sasa tukapewa semina kuhusu ujasiriamali. Walipotupa semina ya ujasiriamali tulikuwa kama wamama hivi, kama wamama 90. Tupata hiyo semina ya ujasiriamali tukaelewa maana ya ujasiriamali ni nini. Baada ya kupata hilo ndio sasa tukasema sawa, tumeshakubali na tumelipokea. Tunarudi sasa kule kwenye vikundi vyetu. Tunarudi huko, tunaenda kuanzisha sasa kwenye vikundi, tunaanza kuanzisha vikundi. Tutaenda pia kuchagua mradi. Kwa sababu tumeelezwa ujasiriamali na ni ujasiriamali tuliokuwa tunaupenda ni ujasiriamali wa ulinzi wa mazingira, kulinda mazingira yetu. Yasikatwe mkaa, tupande miti kama vikundi. Sasa tukaja tukaanzisha vikundi. Wakati huo tulianzisha vikundi kama vikundi 10 hivi. Tulipopata hiyo vikundi 10, mimi nilikuwa vikundi chetu tulipewa mizinga 14. Tulipewa mizinga 14 tukaenda kutundika. Tukawa sasa sisi tunafuga, lakini pia tukiwa kwenye kikundi chetu tulikuwa 30. Tukasema sisi wenyewe kwanza kwenye vikundi vyetu kila mama boma lake apande miti. Na kazi yetu kubwa ni kupanda miti, kila mama apande miti kwenye boma lake. Alafu kikundi kizima tunaenda kwenye taasisi. Tukaenda shuleni tukapanda, tukaenda sekondari tukapanda, tukaenda na mahospitali tukapanda. Na kule kwa tulikuwa tunashiriki pia masista, tukaanza kupanda. Wote tukapanda miti na wote tulikuwa miti nyumbani, manyumbani. Tulipomaliza hilo na tulikuwa tunaendelea pia na hiyo mizinga yetu, ufugaji wa nyuki tunao. Tulikuwa na wakati huo Samson alikuwa yuko Samsoni. Basi akawa anatufuatilia kwamba tuwafundisha jinsi ya mizinga ikiiva, tufuatilie mizinga. Mizinga ilipofika wakati wa kuvuna asali, tuliletewa watu wa kutufundisha jinsi ya kuvuna asali. Na tukaletewa pia suti za kuvunia asali na hiyo hiyo shirika la TPW. Tulipoletewa sasa asali tulikwenda kutundika porini, mizinga kwanza tulitundika sisi tukiwa na kijana mmoja ambaye yeye alikuwa anapandisha anapanda juu ya mti. Tunafunga mzinga sisi chini, alafu yeye anaenda anatutupia kamba, sisi tunavuta kamba. Mzinga unakwenda mpaka juu, anautundika. Tunahama mtu mwingine. Tukafanya hivyo mpaka tukatundika mizinga vyote. Hata wakati pia wa kuvuna tulikuwa tunafanya hivyo. Kijana anapanda juu ya mti, tumeshaletewa vifaa vyote vya kuvunia mizinga. Kijana anapanda juu ya mti, anafunga kamba kwenye ule mzinga. Alafu sasa yeye anaachia, sisi tunapokea wamama, tunaweka chini. Kwa sababu tumepata elimu ya uvunaji wa nyuki tuliopewa na TPW, tunaanza kufungua ule mzinga. Tukishafungua, unajua mizinga yenyewe ina mbao. Kuna mbao. Tunafungua ile mbao moja. Tunatoa asali, mzinga moja kwenye asali. Tunaangalia kama imeiva. Tukiona kwamba bado haijaiva yote kwa asali, tunairudishia. Tunaipa muda ili yote ya asali. Tunafungua mzinga mwingine. Tushaona kwamba huu mzinga umeiva, hamna tena alama nyingine ile unga unga hamna, wadudu hawapo, basi tunachukua ndoo iliyo safi tuliyofagia, tunaweka ile asali. Tukishamaliza kuweka asali tunafunika, kwa sababu kila mzinga ulikuwa na ndoo yake. Kwa hivyo tunaweza tukatoa kama ingine utakuta ina kilo 10, ingine utakuta ina kilo 20, ingine utakuta haina kabisa, ambayo inabidi sasa urudishie wapi? Sisi wenyewe tulikuwa tunakamua asali kwa kuminya kwa mashine fulani ya kukamulia asali. Lakini kwa sasa hivi baada ya kupata hizi mashine sasa itakuwa tunamimina nani, baada ya kutuundia iwe vizuri, Kwa sababu bado hawajaunda, bado tunategemea ile ya zamani. Watakuwa inamiminwa asali kule, yenyewe hiyo mashine, hizo mashine inachakata, inaleta sehemu ambayo kwenye tengi lingine ambalo ni nzuri, imesha kamuliwa, sawa. Halafu sasa inakuja kwenye sehemu ya ku packing, ya kwenda sasa kuweka kwenye vile vibobo. Kwa hivyo sasa hivi tumeona utofauti mkubwa sana, kwa sababu sisi ndio tulikuwa tunakamua wenyewe, lakini kwa sasa hivi hatutakuwa kamua wenyewe, tulikuwa inakamuliwa na mashine. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu umeme uingia ambao ndio ulikuwa inasumbua. Sasa hivi tunao umeme, tunaona kwamba kazi zetu zitakuwa rahisi. Sisi wamama tuko kwenye kuhamasisha pia wenzetu wajue, wengi wanakuja kuangalia hapa na tunawaeleza jinsi tulivyounda, jinsi tulivyofika, jinsi tunavyoendelea na tulipofika na changamoto hizo. Kwa hivyo kwa kweli changamoto kubwa tulionayo ni hiyo tu, ukosefu wa hela wa shirika linatusaidia ndio, lakini pia wakina mama, na sijakueleza habari za faida zetu kule manyumbani pia tunavyopata sisi, tulivyofaidika sisi wamama Kimasai. Tunashukuru sana sisi kwa kupata huu mradi, kwa sababu wazee sisi wamama Kimasai zamani hatutoki, hatupewi kutoka, ni kwenye ng'ombe tu. Lakini baada ya sisi kupata huu mradi na wao wazee wetu kuona faida ya hii mradi, tumekuwa huru. Kwanza kitu kimoja tulichofurahia, tulikuwa huru kwa sababu ilikuwa hutoki, kwa sababu mama hajui kitu. Lakini baada ya sisi kupata hii elimu na wakaona kitu tunachokitoa sasa hivi na vikundi vyetu tulivyoviunda, tumeheshimika sana sasa hivi. Kama wanataka kitu wanataka, nenda kwa mama. Wakikaa kwenye kikundi kwamba kuna kitu ya dharura, nenda kwa mama. Tunashika mahela na mahela kwa ajili ya ile kidogo cha kukopeshana, na mradi wetu unatusaidia mpaka si wengine mwenye kujiweza na mizinga yake na yeye peke yake. Kwa hivyo mimi naweza kusema mimi mwenyewe kwamba nina mizinga kama 20 ya kwangu nyumbani, ili iweze kunisaidia katika kujikwamua katika maisha, na nimejenga na nina ng'ombe zangu, nina mifugo. Na mama sasa wengi hao uliowaona hapa, wazee walivyoona ya kwamba sisi kumbe tunaweza tukiwezeshwa, wamama wamekuwa huru. Kitu kikubwa, wamama wamekuwa huru. Na unyanyasaji pia, kunyanyasa kwamba sijui nini na nini, hamna. Tumepiga marufuku. Wakiwa na shida yoyote wanatukimbilia sisi wamama, iwe kikundi, iwe kiona cha wanatukimbilia, tunamsaidia kama mgonjwa anatokea. Tunampa hela, anaenda kutibiwa mgonjwa, baadaye tunapata mradi, kwa sababu mama mwana kikundi ndiye anaopa nini, anaomba ule mkopo na wasaidia. Kwa hivyo faida kubwa sana tumeona kabisa, na bado tunaendelea. Na kule bado sisi tuna mashamba yetu manyumbani, hatutegemei tena shamba la kusema kwamba shamba la familia. Hapana. Tumejifunza sisi wenyewe, tukasema jamani tuombe ardhi. Ardhi tunayo, tumepewa ardhi kila mtu. Kama una eka nyingi, unayo hata eka 2 3 ambao unapanda mazao yangu ambao namiliki mimi mwenyewe, sio ile ya ushirika ambayo ni ya boma, tunashiriki kwenye boma. Hapana, mimi ya kwangu mwenyewe ambao naweza kutoa nikauza. Na pia wazee wametegemea sana kwa upande wa watoto wao, kwa sababu kama mtoto anafukuzwa shuleni hana uniform, anasema yeye hiyo, hebu angalia, angalia, nenda kwa mamako, mamako ndiye anafanya kazi hiyo, tare rogi nisaidie ile wabala. Yaani wazee wamekuwa starehe sasa hivi, wanastarehe kwa sababu mama, kila mama ameshika mzigo wa boma lake, na huku bado ana ng'ombe zake, na huku bado ana mbuzi zake. Tulikuwa hatuna, tunaomba wengine, kabila letu utakuta wengine mzee ana wanawake wanne, sawa, atamchagua huyu ambaye anapata huduma. Sasa mimi itabidi nikamfanyia yule kazi, unaona, ni mke mwenzangu, lakini itabidi nikamfanyia kwa sababu yeye anapata kipato, mimi sipati. Lakini siku hizi hamna, wametuheshimu. Niko huru sasa hivi, wala sina mawazo sababu nina changu.
Shirika hili limekuja kama miujiza. Mara ya kwanza hili shirika lilipoanza kuja hapa, limeanza kuvuta masanzu. Na baadaye kufuta masanzu, mimi nikawa najiuliza sana, hili shirika kufuta masanzu inamaanisha nini? Baadaye wakapata historia kwamba wamama wa kifugaji huwa wanaenda porini kwenda kukata masanzu kwa ajili ya kuezeka zizi la ng'ombe. Baadaye hili shirika wametufanyia, wakaweka fensi kwa kila boma. Ili shirika limefanya mambo mengi sana, ni kwa sababu ya kuwasaidia wanawake wa Kimasai, kwa sababu wanawake wa Kimasai ndio waliokuwa wanaenda maporini wanakata masanzu, wanaziba kwenye zizi la ng'ombe. Ili shirika baadaye kuona kwamba wanawake wanafanya kazi ngumu, wameamua kuleta fence ya kuweka kila boma, kwa sababu ya wanyama walikuwa wakali sana. Mheshimiwa DC, mbali na hilo, shirika hili limekuja likatujengea kiwanda hiki ambacho sasa wakina mama wananufaika. Limewajumuisha wanawake wote wa tarafa ya Emboreet. Na mbali na hapo, shirika hili Bado limesaidia kutupelekea watoto wetu shuleni. Wakina mama, hili shirika liwasomesha watoto wetu ambaye sasa hivi wengine ni walimu, wengine ni manesi na wengine wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya Loiborsiret. Mheshimiwa DC, kwa kweli mimi nina mengi ya kuongelea kwa sababu muda ni mchache. Nina mengi ya kuongelea kuhusu hili shirika, maana limekuwa ni shirika la mfano kwenye kata yetu ya Loiborsiret. Na sio Loiborsiret tu, pamoja na tarafa ya Emboreet, kwa sababu sasa hivi wameshatapakaa mpaka hata Longido, nafikiri wameshafika mpaka Longido. Lakini nichukue fursa kumshukuru sana mdogo wangu Samu, ambaye Samu mwenyewe akiwa na mambo mengi kwenye shirika lazima nishirikishe kama diwani wa viti maalum, ambaye ni mwakilishi wa kina mama hawa. Kwenye vikundi vyote vikihitaji mizinga, Samu niko naye. Kwa kweli Samu mdogo wangu nakushukuru kwa sababu umekuwa kipaumbele kwenye kutupatia fursa hii ya kupata mizinga mingi. Leo naona mtagawa mizinga 100 na lakini kipindi fulani ulinigaia pia mizinga karibu 600 kwa ajili ya wakina mama, kwa ajili ya kuwasaidia hao wakina mama. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana pamoja na mama yetu Leli pamoja na Badi ambaye ndio wamekuwa kipaumbele pia kuwasaidia wanawake hawa.
Kwa upande wake, afisa mradi wa ufugaji wa nyuki kutoka shirika la TPW Samson Beha anasema mradi huo hadi hivi sasa umeshatoa mizinga zaidi ya 2000 katika wilaya za Simanjiro, Monduli na Babati.
Toka tumeanza mradi tulifanya Babati, tulifanya Monduli kwa wilaya kwa kijiji cha Lemoti, na leo hii tuko hapa. Ni Mungu kwa kweli amefanya neema. Taarifa ya kukabidhi ruzuku ya vifaa vya ufugaji wa nyuki kwa vikundi vya wanawake tarehe 22 mwezi wa 3 2025, Loiborsiret Simanjiro. Utangulizi. Asasi ya watu na wanyamapori TPW ni asasi isiyokuwa ya kiserikali yenye makao yake makuu Loiborsiret wilayani Simanjiro mkoa wa Manyara. Inajikita katika kujenga uwezo wa jamii katika kulinda, kusimamia na kunufaika na maliasili zao katika kuzingatia mazingira endelevu. Asasi ya watu na wanyamapori Tanzania TPW kwa kupitia mchakato wake wa hatua 4 ambayo ni kutatua migogoro baina ya watu na wanyamapori kupitia mradi wake wa Ukuta Hai, semina mbalimbali kwa watu wazima kama vile maisha ya wafugaji na usimamizi wa nyanda za malisho, wanawake na mazingira, ujasiriamali kwa wanawake, usimamizi wa rasilimali maji, mabadiliko ya tabia ya nchi na kuendana na mabadiliko hayo, na elimu ya mazingira kwa watoto wa elimu wa shule za msingi na sekondari, kuwezesha jamii kutekeleza elimu inayotolewa na asasi, kusaidia jamii kunufaika na maliasili zilizolindwa na kusimamiwa vizuri. Lengo kuu la msaada huu kwa wanawake ni kusaidia vikundi vya wakinamama kulinda na kuhifadhi mazingira na kunufaika nayo kupitia miradi ya biashara ya mazingira iliyoko endelevu, kuongeza nyanja ya kiuchumi kwa wanawake. Na lengo hii ni kuinua ufugaji wa nyuki na ulindaji wa mazingira huku wanawake wakinufaika na rasilimali zinazowazunguka. Ndugu mgeni rasmi, shirika la TPW kupitia mradi wa ufugaji wa nyuki tangu 2013 hadi leo umeweza kuwafikia wakinamama zaidi ya 3,000 kwa wilaya ya Simanjiro, Monduli na Babati. Vikundi 109, zaidi ya mizinga 2,500, kuanzishwa vituo vya ukusanyaji wa asali na kujenga viwanda vya uchakataji wa mazao ya nyuki kwa wilaya ya Simanjiro na wilaya ya Monduli. Miradi hii imefanikiwa sana katika wilaya ya Simanjiro na wilaya ya Monduli. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu wa ufugaji wa nyuki kwa wilaya yetu ya Simanjiro ulianza 2013 kwa jumla ya vikundi 5. Hadi leo hii tunapozungumza tuna vikundi 67 ambapo Loiborsiret wana vikundi 28, Narakawo vikundi 17, Loiborsoit A wana vikundi 22 vyenye jumla ya mizinga zaidi ya 1,300 na wanufaika zaidi ya wanawake 1,500 katika vijiji vyetu vitatu vya wilaya Simanjiro. Shirika liliwapatia mafunzo ya ufugaji wa nyuki na ujasiriamali, kuwapatia ruzuku ya vifaa vya mwanzo na nyongeza mbalimbali ya ruzuku kwa vifaa vya ufugaji wa nyuki kwa wanachama wote wa vikundi tangu kuanzishwa kwa mradi huu. Pia leo hii tunawapatia jumla ya mizinga 180 na vifaa vingine vya ufugaji wa nyuki kama mavazi ya kinga, suti ya nyuki, patasi ya mzinga na kadhalika. Mwaka jana 2024 shirika lilitoa fursa ya kutoa ajira ya nafasi 9 ya malkia wa nyuki kwa kina mama ambao wamepatiwa mafunzo maalum ya ufugaji wa nyuki, uchakataji wa mazao ya nyuki na shughuli zote za ugani kwa vikundi vya kina mama. Malkia wa nyuki ni walezi wa vikundi vya ufugaji wa nyuki katika kuwajengea uwezo wana vikundi wote uzalishaji wa asali na kuongeza thamani ya mazao ya nyuki. Pia mwaka jana Shirika limeongeza nguvu kwa kiwanda cha Mama Asali kwa kuwapatia vifaa vya uchakataji wa asali kama vile kifaa cha kupima ubora wa asali, refractometer ya kisasa, pampu na chujio ya asali, tanki ya preheating ya kuyeyusha asali na kupasha asali, mashine ya kukamua asali ya umeme, mashine ya kujazia asali yaani honey filling machine na mashine ya kuchakata nta, beeswax melting machine. Mipango ya miradi kwa mwaka 2025. Tuna mipango mbalimbali ikiwepo za kuongeza uzalishaji wa asali kutoka tani 3 za asali kwa mwaka mpaka tani 6 kwa mwaka. Kuendelea kutoa mafunzo kwa vitendo vya ugani kushirikiana na Malkia wa Nyuki, Bibi Nyuki, Bwana Nyuki wa wilaya na ufuatiliaji wa karibu wa manzuki ya nyuki katika wilaya yetu ya Simanjiro kwa vijiji vyetu. Kingine, uchakataji wa asali, uongezaji wa thamani mazao ya nyuki kama vile kutengeneza lotion ya asali, mishumaa, mafuta ya kujipaka, sabuni ya asali na kadhalika. Kutoa nyongeza ya ruzuku kwa vikundi vya kina mama. Kwa mwaka huu 2025 ambao sisi tunahesabu kwamba ni mwaka wa fedha 2025 2026, tunaendelea bado kutoa ruzuku kwa vikundi vya kina mama. Kwa hiyo katika mipango hii ya miradi ya ufugaji wa nyuki kwa mwaka huu tutaendelea bado kuongeza ruzuku kwa vikundi vya kina mama. Kushirikiana na serikali katika kuwaleta pamoja wakina mama na kuwasaidia kujikwamua kiuchumi. Ndugu mgeni rasmi, mwaka huu shirika letu kupitia ufadhili wa mradi wa Darwin Initiative, msaada wa watu wa Uingereza yaani UKAID, tumetoa ruzuku ya jumla ya shilingi ya vifaa 42,125,025 kwa vikundi 25 kwa wilaya tatu, wilaya ya Simanjiro, wilaya ya Babati na wilaya ya Monduli. Leo hii tunakuomba ukabidhi ruzuku ya vifaa vya ufugaji wa nyuki kwa vikundi 18 ambapo kwa kikundi kimoja watapokea vifaa vyenye thamani ya shilingi 1,885,000 kwa vijiji vya Lobosireti na Rakao, Loiborsoit A, ambayo jumla ya thamani ya nyongeza ya ruzuku ya vifaa ni shilingi milioni 30,330,000. Vifaa hivyo ni pamoja na mizinga ya nyuki 180, gloves ngumu ya kurinia asali 18, suti ya nyuki 18, patasi ya mzinga 18, chuma ya kutundukia mizinga ya nyuki 180 na waya ya kutundukia mizinga ya nyuki. Tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa ushirikiano wenu na jamii katika kutuunga mkono na kuleta mabadiliko katika maendeleo ya wanawake na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla.
Naye mkuu wa wilaya Simanjiro Faki Lulandala, ambaye amekabidhi mizinga hiyo na kutembelea kituo cha kisasa cha uchakataji wa asali, amesema wanawake hao wapewe kipaumbele kwenye mikopo ya Mama Samia kwani wameonyesha jitihada za kujikwamua.
Niwashukuru ninyi wanawake wote wa Lobosiret kwa taarifa nilizozipata na nilizipata hata kabla sijafika hapa. Ninyi mmekuwa na vikundi vya shughuli zenu vya ujasiriamali, sio tu kwa sababu ya mikopo ya wanawake, lakini ni kwa sababu mnaamini katika umoja hasa wa wanawake kuna mafanikio. Hongereni sana. Na ndio maana nimetambua sana mchango pia wa Helena Edward. Kupitia uwepo wenu TPW katika kufanikisha agenda zake za ulinzi na uhifadhi wa mazingira, na wakijua kabisa kwamba ukitaka mabadiliko mbadilishe mwanamke, wakaamua kufanya kazi na ninyi. Na tangu wameanza kufanya kazi na ninyi, mchango wao ni mkubwa, lakini kikubwa ni ninyi mliitikia wito wao. Nimeangalia kazi ambazo mmekuwa mnazifanya kwenye eneo hili ambalo ninyi mmelifanya kuwa ni nyumbani kwa akina mama katika kata hii ya Lobosiret. Nimeangalia namna ambavyo TPW wameandaa na kuelimisha wanawake, na wanawake wamekuwa wataalamu kabisa wa shughuli hizi za uzalishaji wa bidhaa zitokanazo na nyuki. Tukio lililotokea leo la kukabidhi Vifaa vyenye thamani inayozidi milioni 30 kwa vikundi 18 ni jambo ambalo serikali inalipokea kwa mikono miwili, inashukuru. Na nitumie nafasi hii kuwataka viongozi wote wa serikali ngazi zote watoe ushirikiano wa kutosha kwa TPW na wanawake hawa. Lakini kabla hata ya kuzungumza na kupokea hivi vifaa na kukabidhi, nilikuwa nimeelekeza kwamba katika ule mfuko wa Mama Samia wa kukopesha wanawake, ni mfuko wa wilaya nzima, lakini wakati mwingine wapo wale ambao wanaunda vikundi ili wakope, na wapo wale ambao vikundi vipo, mkopo umewakuta. Kwa hiyo mkopo ukienda kwao unakwenda kuunga mkono shughuli wanayoifanya. Hawa ni bora zaidi. Nikasema kwa historia, ninyi wanawake mnaofanya kazi na TPW, mikopo imekikuta, imewakuteni, hamuundi ili mkope. Kwa hiyo nimeshauri, nimeelekeza kwamba wakati wanajadili, naamini moja ya vikundi ambavyo kwa vigezo havina mashaka ni ninyi. Kwa hiyo tumesisitiza na tumekubali kama serikali mtapewa kipaumbele. Nisisitize, kazi mlioianza ni njema, tunaiunga mkono, iendelezeni, kwa sababu mbali na kwamba mnafanya ujasiriamali, lakini nyinyi ni watunzaji wa mazingira kwa kazi yenu, na kazi yenu ikipanuka, akijitokeza mtu yoyote anavamia misitu yetu, anafyeka, ninyi atakuwa adui yenu, kwa sababu anaharibu mazingira ya nini? Ya kazi yenu.